Yaani watu wanasema labda kufa kwa Kanumba sanaa ilikufa. Naweza kusema si kweli au ndi kweli.
Yeah. Mm.
Kwa sababu Kanumba kama asingekubali mabadiliko, labda na yule nani lingemkuta.
Mm. Yeah.
Ili sekeseke.
Mm.
Shida yetu sisi kimoja tu, hatutaki kuwa na mameneja.
Mm. Mm. Kila mtu anataka kufanya vitu vyake mwenyewe.
Hauwezi ukawa goalkeeper, ukawa wewe forward.
Mm.
Mimi na kituo changu kabisa pale Kimara Temboni.
Yeah.
Naitwa kwa Nova kabisa. Sasa utaniambia yeye kwa Nova kabisa kupanda pikipiki buku.
Kwa Nova. Na ni Nova wewe.
Ni yeye kwa Nova, hoja kicheni wa Kimara wananiita. Ila Tanzania tabia moja, ukiwapa shobo unaona kupa shobo.
Mm. Hello, it's a beautiful day. Moja kati ya siku nzuri sana kwangu kwa sababu naweka markup kufanya interview na moja kati ya magoats, the greatest of all time kwenye soko la filamu hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Nadi Dadi Charity, wananitaga Wiz Snadi Junior. Unanipata hivyo hivyo Instagram, Facebook, Twitter ama X as well. Lakini pia napiga story na baba yangu na nimemwangalia pindi mimi nipo mdogo sana. Baba, shikamoo.
Marhaba mwanangu, vipi mambo?
Ya bana, fresh kama kawa.
Kama dawa, sema watu wa mjini.
Wanasema baba wa mjini, baba wa town,
Au sasa hivi kuna neno wanatuita wazee wa baraza.
wazee wa baraza.
Si kuna mashangazi, afu kuna wazee wa baraza.
Yeah. Ah, nyinyi ndo wazee wa baraza sasa.
Wakilala mahakamani wala wakiamka, mjomba umepigwa mvua.
Mm. Alafu wazee wa baraza siku hizi nasikia nao wanadili na watoto wa 2000.
Sasa ndio maisha yanavyokwenda, dunia inavyokwenda. Huwezi kukataa dunia inavyokwenda.
Oh yeah?
Yes.
So ni fresh tu.
Kutokana na watu wanavyoenda, dunia inavyokwenda, watu wanabadilika.
Unaweza.
Hapana.
Eh?
Hapana, tunawachia wenye nguvu zao.
Novatus, bana, nimefurahi sana kukutana na wewe Faza.
Nashukuru sana.
Nina story nyingi sana za kupiga na wewe kwa sababu ni mtu ambaye akati nakutazama nilikuwa bwana mdogo sana, lakini nikasema nikikutana siku na huyu brother kwenye mic tafanya story nyingi sana na watu wataenjoy, I think.
Nazo nyingi, nazo nyingi mno.
Au sio? Novatus, watu wengi wamekuwa mara nyingi hawajiiti majina yao kwenye kazi zao, lakini wewe imekuwa tofauti kidogo kwa sababu umejiita jina lako kabisa Novatus, umelikatisha tu ukajiita Nova. Ni kwa nini hukuamua kutafuta jina lingine na ndo likakupa ustaa, lakini umetumia jina lako kabisa halisia?
Sasa mimi jina langu halisi naitwa Novatus Michael Mayinja.
Yeah.
Lakini toka utotoni huku, unajua majina, unajua sisi Wapogoro kuna wengine kusema Novatus wanashindwa, kwa hiyo kanikata ile kwa sababu mimi na wadogo zangu kama kuna dadangu Petrido wanaita hivi Winifred 6, kwa hiyo wanakata majina, mimi nikaitwa Nova.
Mm. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo nilifika Kaole mwaka 89, 99, mimi nilifika Kaole 99 wakati mchezo wa Ujafa hujaumbika.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nilipofika pale nilikutana na mtu mmoja aitwa Chris Mwenga. Chris Mwenga alikuwa anapenda sana kutumia majina na kupanga watu majina ya casting. Utaona majina mengi sana.
Yeah.
Majina mengi sana alikuwa anatunga yeye.
Ndio.
Kwa hiyo nilipofika pale Nova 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 Nova, akaniambia wewe jina lako nani? Nikamwambia Novatus.
Yeah.
Basi tumia hilo hilo.
Yeah.
Ulipokuja kwenye fukuto basi nikatumia hilo hilo na nikaendelea hilo hilo Nova Nova.
Mm.
Kwa hiyo ile Novatus imekatwa na imebaki Nova.
Yeah, ikabaki Nova. Right. Nice. Kuna kipindi pia uliwahi kutumia Nondo.
Nondo Bosco, lakini hakuiti
Ehe. Yaani bado umecheza kwenye Nondo, Nova, Vatus na ukajaga na Bosco pia.
Nova na Bosco.
Yeah. Hivi jina mara nyingi linamata sana kwenye filamu. Lazima utafute jina ambalo linaendana na wewe ama jina ni jina tu.
Unajua kuna vitu vinaitwaga, yani sijui ile sound watu wanavyokuona. Mfano mbona kuchekesha.
Yeah.
Mfano kama bosi wenu walokoma, ile jina la Johari ile sio la kwanza kutumia.
Mm. Yeah. Ndio.
Alishaanza kutumiaga Naima, lakini alikukiki.
Alikukiki.
Unaona?
Yeah.
Alikupiga. Tulicheza mchezo mmoja mimi na nadhani ilikuwa Zizimu ile. Mimi nilicheza kama mke wangu.
Yeah.
Alitumia Naima, mimi nikatumia Bosco.
Mm.
Cha kushangaza ile majina hayakukiki.
Hakwenda kabisa, yeah.
Kwa hiyo ilivyokuja Chuma na Chikoka wakampachika, kuna mchezo ulitungwa na Chuma na Chikoka wakampachika jina la Johari.
Mm. Johari, yeah.
Naye alikataa. Sasa nakupa story ya kwanza hii.
Mm.
Alikuwa chake kabisa, anasema ile jina la Kiswahili.
Yeye alikataa.
Alikataa hilo jina.
Bana eh.
Lakini baadaye hilo jina ndio mpaka leo ukisema ukimwita hata wengine Blandina wamjui. Sawa, ilibaki Johari.
Hamfahamu really. Yeah.
Na alikataa hata mwenyewe kumweza, alikataa mara ya kwanza.
Okay. Oh yeah. So akaja akajiita Johari. Tuhadithie story ya wewe sasa mpaka kufika Kaole mwaka 1989 umeniambia.
99.
99, yeah, 1999 safari yako ya kufika Kaole. Nani ambaye alikushika mkono na akaona kipaji chako?
Mimi bado kwa sababu mimi maigizo ni michezo nilianza makanisani.
Yeah. Mm.
Tulianza makanisani, kanisa la Chang'ombe.
Mm.
Kipindi hiko tulikuwa kidogo wengi, akina Mama Natasha kama unamkumbuka, maona wakati yuko mdogo mjomba wangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna mtu mmoja anaitwa Rasi Pompidou, wakina Deo Songa, kulikuwa na vipaji sana pale.
Yeah. Mm.
Basi na sema shida kipindi hiko, unajua wazee wetu walikuwa waamini vipaji.
Yeah.
Kwa hiyo mzee alikuwa anapenda mimi nisome. Mzee wangu alikuwa mtu wa serikali, anafanya kazi za Wizara ya Ardhi, mzee Michael Maenja.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda baadaye tukaenda tena kanisa la Mavurunza.
Mm.
Tuvoama kutoka Temeke tukamia Mavurunza.
Ndio.
Kwa bahati mbaya, bahati nzuri tena nikakutana na Sumbi na Bocha na Mwalimu Oka.
Mm. Sumbi na Bocha?
Na Mwalimu Oka na kina Denga pale.
Ehe. Yeah, watu wa zamani watakuwa wanatuelewa.
Wanaelewa pale.
Ehe.
Lakini sasa wakati wao wameenda ITV, mimi nikaenda chuoni.
Yeah.
Sawa?
Mm.
Nilipofika pale nimerudi. Baadaye nilivyorudi chuoni nilisoma chuo cha ardhi Tabora, nikakosa kazi.
Yeah.
Sasa tukaanzisha tena kikundi chetu kanisani pale.
Ndio.
Sawa? Tukaanzisha kikundi chetu cha pale wenyewe, tulikuwa mimi, jamaa mmoja tu Jackson Mauki, sasa hivi kwa master, kuna dada moja Raya, hata kwenye Yoranda amecheza.
Yeah. Ndio.
Sawa? Kwa hiyo watu wakaanza kutupenda pa kanisani. Kuna mama mmoja anaitwa Mama Marehemu sasa hivi, Mama Kibonge.
Mm. Mm.
Alivyotuona siku moja tunacheza, lakini yeye alikuwa ni Mlutheri, sio Mkatoliki.
Mm.
Alituona sisi tukicheza kwenye mambo ya swala ya jumuiya.
Mm.
Akatuambia nyinyi mna kitu, sawa?
Mna kitu nyie. Yeah.
Akasema nyinyi mna kitu. Basi alikuwa na ndugu yake mmoja alikuwa TBL.
Mm.
Nadhani Sambori Kileo, kipindi hiko wanafanya fanya maonyesho haya.
Yeah.
Basi wanafanya maonyesho nadhani kwa safari. Na sisi tukaenda kwenye kundi chetu.
Mm.
Bahati nzuri tukaendaenda, sio ikawaje pale kile kundi kikafa.
Mm. Mm.
Sasa ile Judy sio ikawaje, akashikwa tena mkono na mtu akapelekwa ITV.
Yeah.
Kwa mimi Kaole alinileta dada yangu Judy na mdogo wangu mmoja ambaye kwa sasa hivi ni padri. Wao ndio tangulia Kaole.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi sasa Kaole nilienda kimiujiza.
Yeah. Kimiujiza kivi.
Yaani kimiujiza ndio kupa story hiyo.
Ehe.
Hiyo story ishakulia, ndio maana ukimuona kuna watu wakijuaga wanasemaga Nova kujiunga Kaole wewe ulilia.
Yeah.
Kulikuwa na sini inachezwa katika Hujafa Hujaumbika.
Mm. Ndio.
Ile sini alikuwa Kevin anamuoa Nora.
Okay.
Sasa ile sini ikanamhitaji padri, yani nguo za kabisa za kipadri.
Yeah.
Sawa?
Mm.
Sasa wakati zile nguo zinahitajika, wale wadogo zangu wakanifuata kwa sababu mimi nilikuwa na marafiki zangu sana mapadri hawa Katoliki, lakini siwezi kumtaja padri nani.
Mm. Yeah.
Akanipa zile nguo.
Ndio.
Lakini masharti yake aliniambia moja, zile nguo usimpe mtu, lazima ucheze naye, ucheze wewe.
Ndio. Yeah.
Sasa sijui ikawaje kipindi kwa usafiri, nikafika pale Garden Magomeni.
Mm.
Sijui ikawaje, sijui nilienda wapi, maskini ya Mungu. Kurudi ile sini bwana ishachezwa, kacheza jamaa moja Lusekelo.
Ehe.
Baadaye ikabidi pale machozi yanidondoke mwanaume.
Na nguo umeshampa.
Nguo niliziacha.
Ehe.
Sasa naenda kumwambia nini yule kipindi kwa kabla mambo hajaanza, naenda kumwambia nini yule padri?
Yeah.
Kwa hiyo nilivyolia zile nguo, alafu sasa ile sini ilivyoenda ITV.
Mm.
Unajua nani Chris Mwenga alikuwa na maono sana.
Yeah.
Zile nguo ukiziona kabisa naziona hizo nguo zilikuwa zenyewe.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo Chris akamwagiza tena yule Judy, mtafute yule jamaa aje kujiunga Kaole.
Ndio.
Kwa mimi ndio hapo kisa cha kuja Kaole.
Kujiunga Kaole.
Nilikuwa kama volunteer.
Okay.
Kwa zile nguo zilipandisha ile sini, nadhani kama watu wanakumbuka ungekuwa nani Hujafa Hujaumbika ndio sini ya mwisho ile.
Yeah. Yeah.
Nora anakimbia harusini pale garden.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ndio Chris akamwambia mtafute yule jamaa.
Mm.
Kwanza akaja Chris akaniambia zile nguo ulizipata wapi?
Ndio.
Nikamueleza, ndio akamwambia ndio maana ulilia kwa sababu ulikuwa unahatarisha maisha ya watu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nashukuru, bahati nzuri na wale rafiki zangu wale mapadri waliojua mimi niko ITV wakaanza kufurahi.
Mm.
Ndio ikaanza safari yangu.
So hawakukumind tena kwamba nguo uliambiwa usimpe mtu mwingine.
Sasa na watu hawakujua kwa sababu Patrick sasa hivi kashafariki, alikuwa Mtaliano, siwezi kumtaja.
Yeah, yeah. Mm.
Kwa watu hawakujua. Kwa hiyo sini zilizokuja nikaanza, yani baada ile nani kuruka sini za mwisho za Mashaka kumkuta Mashaka, nikaanza kucheza naye.
Yeah.
Kwa watu wakasema au kweli huyu alienda, akaniambia nimekuona kwenye TV. Kwa sababu alisema lazima nikuone.
Yeah. Mm.
Sasa utafanyaje? Ndio kisa mimi cha kuwepo Kaole.
Ah, okay. Kuonekana kwenye TV zamani ilikuwa ni issue sana, eh? Yaani ukionekana kwenye TV hivyo mpaka leo
Sio mpaka zamani, mpaka sasa hivi TV, mpaka kesho TV sio kitu cha mchezo.
haizoeleki.
Haizoeleki TV. Wewe kila mtu afikia mtu ana TV. Sio kitu cha mchezo.
Okay, so kipindi kile maigizo yenu yanaonekana wiki mpaka wiki, watu wanawatazama, mlikuwa mastaa sana nyie.
Mimi mpaka kesho star.
I know that.
Useme mpaka kesho mimi star.
And of course nazungumzia back in the day.
Kwa sababu nakwambiaje?
Naanza
Mimi na kituo changu kabisa pale Kimara Temboni.
Yeah.
Naitwa kwa Nova kabisa. Sasa utaniambia kwa Nova kabisa kupanda pikipiki buku.
Kwa Nova. Na ni Nova wewe.
Ni yeye kwa Nova, hoja kicheni wa Kimara wananiita. Yaani na kituo changu kabisa.
Bwana, let me clap.
Kwa hiyo ukisema ukifika Temboni kusema Nova anakaa wapi, hata mtoto atakwambia.
Ah, okay.
Yes.
Ah, mimi nilikuwa nataka kufahamu kwa kipindi kile kwa sababu TV hazikuwa nyingi. Ulikuwa ukionekana kwenye TV mtaani huko, vibe lake lilikuwaje?
Kwanza ilikuwa vibe kubwa sana na tulikuwa mfano. Sasa Dar es Salaam ilikuwa sio sana. Mimi hata unene ulianzia Arusha.
Bwana wewe.
Nilianza kula nyama za Arusha na kutembea mikoani, ndio nilivyorudi nikaanza kunenepa sasa.
Ilikuwaje?
Kwa hiyo kwanza naomba nikwambie nawapenda sana Watanzania na nawashukuru sana.
Yeah.
Watanzania wanatupenda sana sisi wasanii, sio wa maigizo, wacheza mpira, wanamuziki.
Yeah.
Ndio maana sasa hivi ukienda sehemu zote, ukienda kama tasnia ya muziki inapigwa muziki ya Kitanzania tu.
Yeah.
Unaona eh? Ukienda kwenye maharusi, kwa sisi Watanzania wenyewe wanatupenda.
Yeah. Yeah.
Ila Watanzania wana tabia moja, ukiwapa shobo unaona kupa shobo. Yaani ndo walivyo.
Okay.
Ukiwakataa unaona kukataa.
Wanakukataa.
Yes.
Ehe.
So Mtanzania umletee pozi sio kwa sababu mwigizaji sio nani anakukataa.
Anakukataa kweli kweli.
Anakukataa kabisa.
Oh yeah. Okay. Mkaanza kuonekana kwenye TV. Tuendelee hapo.
Twende.
Najua ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwenye career yenu, lakini pia kwenye maisha yenu. Ghafla upepo ulikuja ukabadilika. Mkatoka kwenye maigizo sasa yale ambayo mlikuwa mnaonekana siku hadi siku, yale maigizo ya kila siku ITV kipindi kile, mkaja mkaanza kutengeneza kazi ambazo mlikuwa mnaziuza sasa kwa watu kwenye CDs na vitu kama hivyo. Hatimaye hivi sasa huo mfumo umerudi. Ni nini kilitokea pale mpaka mkaachana kwanza na ule mfumo wa maigizo, mkarudi kwanza kutengeneza kazi zenu za kuuza kwenye CD, ma VHS na nini kipindi kile?
Kwanza kabla kujibu swali lako, napenda kutoa hizi shukrani kwa uongozi wa ITV. ITV walifanya kazi nzuri sana ya kutupromote sisi wasanii wa Kibongo.
Yeah.
Japokuwa malipo yakuwa mazuri, lakini walifanya kazi. Ndio waliweza kutambulisha tasnia ya maigizo ambayo ilitutoa huko, ilionekana kama maigizo ya zamani. Ukisikia mcheza maigizo akwambia huyu jangala sio nini. Kwa hiyo walitutoa kutoka huku ambapo fani haijulikani mpaka fani ikaanza kujulikana. Na kingine wachouliza swali ni teknolojia.
Yeah.
Kwa hiyo teknolojia ilivyokuja na misingi na dunia ilivyobadilika, hii dunia nzima ilibadilika. Kwa hiyo watu wakasema tutengeneze movie za Kitanzania.
Yeah.
Sasa ndio hapa ilipoanza kuja mabadiliko. Kwa hiyo watu wakatoka kwenye mfumo wa tunasema ule ujamaa, ukaja mfumo wa kibepari. Ndio mpaka leo unatusaidia wengine kuona vibanda, kuona viredio, kwa sababu kipindi kile kabla ya mifumo ile ya TV yalikuwa malipo yake sio mazuri sana.
Yeah. Okay.
Sawa eh? Wakaja wasambazaji, wakaja wakina Mtitu Game, First Quality, wakaja wakina Shigongo, wakaja Steps, walikuja wengi tu Mwananchi, wakabadilisha sasa kutoka soko, kutoka yani ujamaa, tukaingia sasa kwenye pesa. Kwa hiyo walikuja kubadilisha michezo. Kwa hiyo ndio kuna kipindi sasa ukitaka kuniona mimi lazima ununue tape.
Yeah.
Ndio tukaanza sasa kuwa na malipo, kuona wasanii sasa hivi wanatembea na magari, wasanii wanaanza kujenga nini. Kwa hiyo ni mfumo na teknolojia ilivyobadilika.
Okay. Ni kitu gani kilifanya mpaka kuna kipindi hapa kati mkawa mmedrop? Kuna kipindi Bongo Movie ilikamata sana, tunakubaliana. Kina Nova mlikuwa mnacheza day in day out. Kuna Nova naweza nikisearch kidogo namuona kwa Ray, namuona kwa Kanumba. Yaani ilikuwa hivyo. Lakini kuna kipindi hapa ikaja kama ikatetereka kidogo hivi. Hiyo ilikuwa inahusishwa na kuondoka kwa mwenda zake marehemu Steven Kanumba. Ni nini haswa kwa upande wako nafikiri kilishusha kidogo Bongo Movie kwa miaka kama miwili mitatu ya nyuma iliyopita?
Unajua kuna slogan moja mimi kwa kule siipendi. Yaani watu wanasema labda kufa kwa nyumba sanaa ilikufa. Naweza kusema si kweli au ndi kweli.
Yeah.
Kwa sababu Kanumba kama asingekubali mabadiliko, labda na yule nani lingemkuta.
Yeah.
Ili sekeseke. Kikubwa tulishindwa, tulikataa kwenye mabadiliko. Sawa eh? Tulivyotoka kwenye mfumo wa kwenye station za TV, tukaingia kwenye mfumo wa pesa. Sasa pale hatukustiki vizuri.
Yeah.
Sawa eh? Ule mfumo tukaganda nao. Kumbe baadaye tukujua kama kuna mabadiliko yatatokea sasa.
Ndio.
Kuna zama za manabii.
Yeah.
Kwa hiyo tukapotea kidogo, lakini tumerudi sasa hivi kwa sababu kama station nyingi za TV zimerudi, kuna TV online, kuna nini.
Mm.
Sasa kama hutaki kuona mabadiliko haya, ndio unakuta wasanii wengi wanalalamika.
Mm. Okay.
Lakini ndio maana mimi sasa hivi sikubali, lazima nipambane na niende na huku.
Mm. Okay.
Sasa hivi kuna YouTube watu wanapata hela. Sasa wewe useme sanaa imeporomoka.
Mm. Mm.
Haijaporomoka. Kuna watu walikataa kusimama kwenye mifumo.
Yeah.
Kwa sisi wenyewe tulilega tukatoka kwenye mfumo. Wenzetu wa Bongo Flava wakubali mifumo wakabadilika.
Mm. Yeah. So unakubaliana na wale wengi ambao wanazungumza kwamba wasanii wa Bongo Flava wana maendeleo kuliko wasanii wa Bongo Movie, licha ya kwamba wasanii wa Bongo Movie wamekuwa wakishirikiana sana?
Shida yetu sisi kimoja tu, hatutaki kuwa na mameneja.
Mm. Mm. Kila mtu anataka kufanya vitu vyake mwenyewe.
Hauwezi ukawa goalkeeper, ukawa wewe forward, ukawa wewe beki.
Yeah.
Yaani sisi sasa hivi inatakiwa lazima tupate watu wa kutuongoza.
Mm. Mm.
Na hiki kitu wengi ndio kinachotufanya.
Mm.
Wewe sasa hivi msanii unajua kazi unaenda kuziuza wapi?
Mm-mm.
Ama tuwatafute watu wa masoko.
Yeah.
Ama tupate watu ambao wanatusimamia vizuri.
Mm.
Wewe kazi yako ni kuigiza. Sasa sisi kinachotufanya kila mtu anifanya anajua anataka yeye mwenyewe meneja awe nani awe nani awe nani awe nani. Labda sasa hivi tuingie kwenye mifumo.
Mm.
Sawa?
Au kutokana labda na malipo sasa yamekuwa madogo, ndio maana kila mtu anaona, "Ah, hapa nikimlipa director, nikimlipa nani," anaona kila kitu afanye yeye.
Sio si kweli, kwa sababu sisi sanaa yetu iko kama mpira miguu.
Mm. Mm.
Sanaa ya uigizaji inahitaji watu wengi. Sijui unanielewa?
Yeah.
Sio kama mwimbaji anaweza, sisi tunahitaji watu wengi.
Ndio.
Kwa watu wengi ndio maana sasa nakupa siri ya Kanumba.
Mm.
Kanumba alikuwa anasimamiwa na watu.
Mm.
Kulikuwa mtu anaitwa Game First Quality.
Mm.
Alimanage, ndio maana akafanikiwa. Hata siku moja kauli Cheni alizungumza, watu wakamuona Cheni kama anaongea vitu vya ajabu.
Yeah. Mm. Mm.
Kanumba sio alikuwa bora, tulikuwa na mtu bora kutusimamia.
Yeah.
Yule mtitu aliingiza hela.
Ndio.
Sisi kama sisi wenyewe tusingeweza.
Okay.
Kwa hiyo tulipata mtu ambaye yeye aliingiza hela zake.
Mm.
Ndio maana kuonekana, kwa sababu alikuwa anaweza kumsimamia kimatangazo, anaweza kumpeleka chochote anayotaka. Kwa ndio maana kipindi hicho alipeza kuna nini?
Mm.
Kupata jina.
Okay.
Kanumba alikuta nani sanaa, alikuta si Kaole, alikuta wasanii wengi, sio kama yeye alianzisha nani, lakini alipata mtu bora wa kumsimamia.
Yeah. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hata sisi hivi tunataka tuende zaidi mbele, lazima tupate watu bora wa kutusimamia.
Okay.
Yes.
Nice.
Yeah.
Tustike hapo kwa marehemu Steven Kanumba. Kuna baadhi ya watu ambao baada ya mwenda zake kufariki ilionekana kama maisha yao ya filamu yanaweza kuwa yameishia hapo. Watu walikuwa wanazungumza, si maneno yangu, lakini watu walikuwa wanazungumza, mtu kama Maya, mtu kama Ben Selengo, mtu kama Nova. Yaani mimi nishasikia kabisa watu wanazungumza ni kama Steven alikuwa amewakumbatia sana. Hii ina ukweli kiasi gani?
Kwanza naomba nikwambie ukweli, kifo cha Kanumba mimi kilinigusa.
Mm. Mm.
Na kiliniathiri.
Yeah.
Na hata kuna baadhi ya watu ambao tulikuwa tunafanya kazi na Kanumba.
Mm.
Ukihesabu karibuni watu kama watano hivyo washafariki.
Mm. Keposeti.
Said Bosco, Zakayo Maguru,
Yeah.
nani yule mtoto wa Balozi Kileo yule alikuwa subtitle.
Mm. Mm.
Weni kuna watu na kuna watu wengine karibuni nusu waache sanaa. Kwa sababu kwanza Kanumba, kwa nini tunaona kama alikuwa pengo?
Mm. Mm.
Kanumba alikufa ghafla.
Mm.
Alikufa, nakumbuka ilikuwa Ijumaa Kuu.
Mm. Yeah.
Na mimi napenda mpira, nakumbuka siku ilikuwa Ijumaa Kuu, siku Simba ambaye alikuwa anacheza na timu moja Edu Asaidi ya Tunisia.
Mm. Mm.
Na siku hiyo ilikuwa Mashujaa Bendi inazinduliwa Business Park.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa na mipango kutoka kwenye mechi twende kule.
Mm.
Kwa hiyo kile kitendo cha kufa ghafla kiliweza kuasili kampuni.
Mm.
Unafahamu eh?
Yeah.
Yaani hakuna mtu baada ya hapo nani alijua aende wapi. Wengine wakaingilia kama nikaingia kwenye swala la UMC, wengine sio wakaenda wapi, wakaenda.
Mm.
Kwa hiyo kile kilichangia sana.
Mm.
Na sisahau hiyo siku, alikufa Ijumaa Kuu, ilikuwa Ijumaa Kuu.
Yeah.
Ijumaa Kuu siku ile.
Mm.
Kwa hiyo kilikuja kwenye pigo ambalo lilitufika, mfano kama ilinifika moja kwa moja.
Yeah.
Moja kwa moja, kwa sababu alikuwa ni bosi wangu. Kwa hiyo moja kwa moja lilinipiga.
Mm.
Sio kama utani, hata leo nikikaa namfikiria namlilia.
Mm. Pole sana.
Kwa hiyo lilitufika. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wameshindwa waelekee wapi.
Yeah.
Kwa sababu kamanda kashakufa.
Mm.
Haya, nani jemedari wa vita kashakufa.
Baba kafa. Kwa hiyo amekufa ghafla. Angekuwa ameugua tungejua kuna hiki na hiki na hiki. Hiyo kwa kweli pigo lilikuwa likubwa. Hata mimi kwangu lilinipiga sana.
Okay.
Mpaka kesho. Siwezi kumsahau.
Oh yeah. So ni moja kati ya watu ambao walikufanya ukaamua kuwa MC baada ya kifo chake.
Ilianza kwa sababu wakati tunafanya kazi na Kanumba nilipata pata kidogo vihela hata kuweza kujenga, nikanunua vifaa vya muziki.
Yeah.
Kwa hiyo siku kule tunakwenda ni malengo ya kutimia. Sasa kwa nini watu wanamkumbuka sana Kanumba? Alikuwa ana vision, ana mipango. Alikuwa sio mtu wa kushindwa. Alikuwa tayari atoe lake mfukoni kitu kiende.
Yeah.
Sasa kuna baadhi ambao tulibaki tulishindwa kuthubutu kufanya hivyo vitu vingine ili tuende mbele. Kwa hiyo kuna watu walishindwa, kuna wengine walikata tamaa, kuna nini. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiri tutafanya nini? Na Kanumba alikuwa ameshajitangaza duniani.
Yeah.
Alishafanikiwa kwa sababu ukienda Marekani wanamjua. Kuna mtu juzi yuko India akanipigia simu. Ukienda Bollywood msanii anajulikana ni Kanumba tu.
Yeah.
Ukienda Nigeria hakuna mtu asemjua. Ukienda Kongo hakuna mtu asemjua. Ukienda Rwanda, hizi nchi nyingi sana. Hata kuna kipindi alichokufa kile, watu mpaka watu ndugu zangu walikuwa Uingereza wanasema Mtanzania kafa. Kwa hiyo yeye alitengenezea brand.
Yeah.
Sasa hivi na wasiasa hata vijana wa sasa hivi, hata sisi wengine bado umri umekwenda, bado tuna nafasi. Tujitengeneze, tupate watu sahihi.
Okay.
Tupate watu ambao wawekezaji.
Oh yeah.
Mimi kama mimi nikiambiwa sasa hivi na milioni 100 naitoa wapi? Au milioni 200. Utaona hata wenzetu kama Bongo Flava, unaona kama Wasafi wana mameneja, utasikia Babu Tale, sijui Fela, unaona?
Kina yeah.
Lazima tuwapate hao watu. Yaani tutake tusitake, lazima tuwapate watu ambao wanaweza kutupush.
Okay. Okay. All right.
Watu wenye mizigo yao, watu wenye maono, watu wanajua marketing, watu wanajua nini, ndio tunaweza kusonga mbele.